Na mtazamaji wa Bona TV, kama umekuwa ukifuatilia tamthilia ya Kombolela ambayo inarushwa kupitia sinema zetu kwenye kingamuzi cha Azam. Kombolela ni tamthilia ambayo inakimbiza sana na bila shaka sura ambazo unaziona mbele yako sio sura ngeni. Niko na Siwa pamoja na Chiku. Ni watoto miongoni ambao wanapatikana kwenye nyumba ya Mzee Kikala. Bila shaka utakuwa na maswali mengi unajiuliza kutoka kwa hawa wawili. Uhalisia ambao unafanyika kule ndani. Je, kwenye maisha halisi ndo wako hivi? Wanaishije labda wakiwa nje ya kamera, off camera, walikutana vipi na ambaye ametayarisha hii tamthilia ya Kombolela na vitu vingine ambavyo vinaendelea? Tutavifahamu kutoka kwao hivi sasa. Habari yako?
Salamu.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mbona cheka?
Nimefurahi jamani, maisha yenyewe mafupi, utakosa kufurahi jamani.
Siwa.
Siwa wa Kikala.
Hebu kwanza mwambie mtazamaji ambaye anatuangalia, naamini kwamba tuko na Siwa wa Mzee Kikala. Chochote kile.
Tuko na Siwa Mzee Kikala, mimi ndio Siwa mtoto wa Kikala mwenyewe OG. Niko hapa mama Mashavu.
Sawa, lakini pia tuko na Chiku, dada mpole kule ndani. Anaonewa, anateswa. Lakini pia bado anaonesha upendo kwa wazazi wake. Chiku. Vipi?
Poa.
Wala kuangalia. Unamwambia nini na wewe?
Mimi nawaambia tu kwamba yani wazidi kuipenda Kombolela, wazidi kuwapenda wasanii wote wa Kombolela na mimi pia ambaye ni Chiku. Pia napenda kuambia kwamba wawajali sana wazazi wote wawili. Ukiwa umebahatika kupata wazazi wote wawili ama mmoja akabaki, basi mshukuru Mungu na umpembejee umuhengeng.
Sawa. Tukianza na Chiku, wengi wao ambao waliweza kumfuatilia Chiku labda waliweza kumfahamu kupitia kwenye taarabu. Jike la Chui, Hanifa. Labda tukiachana leo na taarabu, hatuzungumzii taarabu, tunazungumzia Kombolela. Kipaji chako nani alikiona? Yaani ilikuwaje siku ya kwanza mpaka tukakuona kwenye Kombolela na ukapewa sini kubwa, kasti kubwa ambayo unacheza?
Mimi kwanza tukiachana na mambo ya zamani kabisa, kwa sababu nilikuwa nimepitia kwenye vikundi vikundi vya kuigiza. Lakini kipaji ambacho nilichokuwa nimekiongoza mbele yangu kilikuwa ni taarabu. Lakini kwa upande huu mwingine naweza kusema Bista. Umeona, ijapokuwa wapo watu ambao wanajua mimi nilipitia huko zamani, lakini Bista aliniita, ilikuwa kwenye Mama Kimbo, nikaenda pale kuimba kwa ajili ya kulikuwa na segment ambayo inahusiana na kuimba. Baada ya hapo sasa Abduli akasema hapana, yani inabidi huyu dada nimuite tena. Umeona, kwa kumbe yani nahisi kama amekifufua kitu ambacho mimi sikuwa tena mawazoni nacho, yani kwenye akili yangu kusema kwamba mimi nitafanya hiki kitu. Umeona, kwa hiyo Bista akaniita tena pamoja na bosi wangu Abduli, wakanipa script hapo, nikasoma, nikacheza, alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Wapi ulipoona ugumu tayari umepewa script na umekutana na Abduli?
I say, unajua kitu ambacho hujawahi kukifanya, kitu ambacho sijakizoea sana ni kitendo cha kuwa mpole. Umeona, yani sio kama mimi ni mkali, lakini niko 50-50. Yani sio mkali sana na sio mpole sana, lakini ndo nishaambiwa sasa, yani wewe mazingira yako ni haya. Kwa hiyo najikuta sasa hivi kama naelekea huko kwenye upole zaidi.
Okay. Sini gani ambazo mmecheza mpaka sasa, yani wewe zote ni nzuri, lakini yapo kaona yes, hapa kweli mimi Chiku nimekamua na nimecheza vizuri?
Ziko nyingi lakini sijui hata nisemeje. Ziko vizuri, lakini ile ambayo na baba Akida alipokuja, alipomtukana mzee wangu, nilikasirika, yani nimekasirika kweli, yani nikaacha sasa swala la uigizaji, ikaniingia ile kitu, yani haiwezekani mume wangu aje akutane na baba yangu alafu amtukane. Umenielewa? Kauli aliyoitumia chafu iliniuma, yani iliniuma kweli. Sasa kile kitendo pale cha purukushani kumkataza, yani asimchukue mtoto wangu, yani unajua, yani kimwili kidogo, kile kitendo cha kuamka hivi kwangu mimi kwanza kidogo kilikuwa kigumu.
Okay. Sawa. Hanifa, kwa mtu ambaye hakujua na kuona kwenye Kombolela kama Chiku, labda maisha yako halisi upoje, ni mtu wa aina gani?
Mimi ni mtu ambaye niko 50-50 sana. Mimi sio mpole kufikia labda unitie singi nikakuacha. Ila ni mtu ambaye kuanza ugomvi siwezi. Maisha ni mwangu.
Ila nikikuandika kwamba we no, nimekutoa kwenye maisha yangu, jua nimekutoa kwenye maisha yangu. Ila kukaa labda utake tugombane hivi, labda we mjinga na mimi nikakurudishia mjinga, yani hivi watu wajae, sio Hanifa mimi wala sio Chiku mimi. Yani wala huko sipo. Lakini yote sijui nisemeje, lakini mimi sio mgomvi hivyo.
Sawa. Kwenye tamthilia mnavyoigiza uga kuna sometimes yani kuna toleo, yani mnaigiza uhalisia mpaka inapelekea mtu unakuta mnaweza mkatukanana au mtu akakupa neno mpaka ukahisi mbona kama neno la ukweli. Haijai kutokea hii labda katika kuigiza afu labda tuseme Siwa ama kule kwenye tarabu kule mtu akakwambia neno alafu likakuingia hata kwenye ukatoka kwenye ile kuigiza ukasema mbona kaniambia kweli. Shie kutokea hii?
Hey, sasa imetokea nilipoambiwa shepu ya sim tank. We! Na nikijikuta mwili wangu hivyo. Nilichukia sana, nilimchukia Chorage. Kiukweli yani nilimchukia nikawaza hivi Abduli kwa nini ameandika hii neno una shepu ya sim tank? Kwa hiyo kanionaje mimi? Alinikera. Alinikera mpaka mtunzi mwenyewe.
Ikawaje?
Nimeuchuna tu kimoyo moyo yani, ndo kazi.
Okay. Sawa, na labda kuna sehemu ambayo uliigiza afu ukaona yani hapa mimi yani kiuhalisia sasa hapa ningemzingua au nikamfanya kitu kibaya, lakini ndo scene ama script inaitaka tu niwe mpole. Ni wapi?
Ai, Siwa ananikera. Siwa ananikera sana. Na Siwa ananikera, kuna siku mpaka nilishindwa. Haikuwepo katika nani? Katika scene. Kitendo, kuna kitu alinijibu, alimjibu na mama, nilijikuta namvamia, hakikuwepo kile kitu. Yaani nimemvamia kiukweli kabisa na yeye alikuja alinipiga tena vile vile, umeona? Na kitu kingine pia ambacho kilikuwa hakipo lakini nimekifanya, bibie ananijibu vibaya, namwambia fanya hivi, yeye ananijibu hivi, nilimrushia mwiko, haipo ile. Lakini nilijikuta yani haiwezekani ya mtoto mdogo anijibu mimi. Kwa hiyo nilikuta namrushia mwiko, vitu kama hivyo, ila sio kikwazo.
Sio kikwazo.
Kikwazo sana.
Sawa. Kwenye maisha pia halisi, yani mtu akikuangalia tu sasa hivi anajua ni Mama Akida, Mama Taia. Sawa.
Ndio.
Na je, watoto kwanza, Taia na Akida tofauti off camera. Yani mkiwa mpo mnakuwa mpo kwenye mazingira gani?
Alafu sasa yani wamenizoea mpaka najikuta tena kama ni wanangu kweli, kwa sababu Taia kama tukitoka nje ya kamera haniiti Chiku wala haniiti Jike la Chui, ananiita mama tu. Umenielewa? Akida pia akiniona mama anakuja wakati mwingine ananikumbatia. Yaani nimezoea hivyo. Yaani kiasi kwamba yani ikitokea kitu labda mfano yani akiwa anajisikia vibaya na take action kwamba ni mwanangu labda hapa na yeye, yani ile mama ni kila kitu, mama usikimalizie na kiomba, siwezi kukila nampa.
Na kwenye watoto wako wa ukweli, una watoto wangapi na upo kwenye ndoa ama upo kwenye ndoa?
Mimi kwa kweli yani jimbo liko wazi. Halina mgombea, hilo la kwanza. Alafu nina watoto wawili wa kike wote. Mmoja ana miaka 15 yuko form 3 na mwingine ana miaka 3 inaenda 4. Raiani pamoja na Nasra.
Sawa. Machache tumefahamu kutoka kwa Chiku, lakini sasa tunaenda kwa Siwa. Siwa.
Maneno ya Chiku. Maneno ya Chiku imeshinda kuvumilia.
Okay, Siwa sio mgeni kwenye tasnia ya uigizaji. Bila shaka ambao wewe kukufuatilia walisha kukuona huko nyuma nyuma huko kwenye kapuni. Lakini pia nataka kuifahamu safari ya Kombolela. Ulikutana vipi na Abduli ama nani alikuunganisha ama ilikuwaje mpaka tunakuona unacheza Siwa kwenye Kombolela?
Okay. Mimi na Bwana Abduli tulikutana kwenye shughuli ya Davina 40 ya mtoto wake. Kumbe Abduli naye alikuwa ananitafuta contact zangu, lakini baada ya kuniona pale akawa urahisi, tukasalimiana, akasema mimi nataka kufanya kazi na wewe. Nikamwambia na mimi nakusikia kazi yako ile ya Mama Kimbo nzuri, hata mimi pia nilitamani nifanye kazi na wewe. Akasema achana na Mama Kimbo, kuna kazi inakuja. Hiyo naona kabisa inakuhusu. Umeona? Kwa hiyo tukapeana pale namba za simu, ilipotokea kazi tukafanya kazi kwa pamoja. Kwa kweli ana jicho la kuona Abduli, kwa sababu wao wengine wote walikuwa wananitumia huko mwanzoni hawakujua, yani hawakunitumia vizuri. Unajua unaweza kupata shefa usilitumie vizuri na likawa na hela. Na mwenzako akaenda pale akaongea nalo akajengewa nyumba nini magari, wewe ukalipata shefa ukapewa tu 2500 na chenji anadai. Kwa hiyo Abduli alitumia vizuri sanaa yangu kwamba huyu sanaa hii niweke hapa parefu. Kwa kweli na mimi nimefanya kwa moyo, kwa sababu ya moyo wa Abduli. Abduli tunaishi naye kama ndugu kwa kweli. Ni familia, yani anatupenda, anatujali. Yani achana na kazi, nyuma ya kazi unaweza kumlalamikia cha kwako akakusaidia. Yani unajua ile sio bosi kwamba bosi tu kazi ianze ndio bosi. Kabla ya kazi, baada ya kazi yake imeisha, katikati nikipitia changamoto mimi namwambia Abdul na changamoto moja mbili tatu, kama anaweza kunisaidia ananisaidia, hajanisaidia ananifariji.
Sawa. Unadhani Abduli aliona nini haswa kwako alafu akakupa ile cast ambayo unacheza kwenye Kombolela na ukaifiti kupita asilimia na hisi ambavyo alitegemea?
Abduli aliona na uwezo wa hilo kitu yani. Anajua kabisa huyu ana uwezo. Na kuna baadhi ya vitu akitengenezwa kidogo hivi anaweza kufanya vizuri. Na director ambaye anatu direct sisi Majagi. Si, unajua kwanza sisi Kombolela tunaishi kama ndugu. Kwa hiyo kabla hujafika kuigiza tayari una mood ya kufanya kazi. Tayari unacheka na watu, unafurahi. Wote hao kina Chiku wote kama familia vile tunavyoishi kwenye familia Kombolela. Kabla ya kamera haijawashwa tayari sisi ni kama ndugu. Ndio tumewekewa hivyo na Abduli ametutengeneza hivyo. Kwa hiyo tukifika pale kamera ikiwashwa tunajikuta tayari sisi familia moja. Mimi Bista anaweza kanipa hela Abduli ajui kanikopesha. Ashangaa siku ya malipo namlipa tu Bista hela yake. Mlipia na lini tayari. Yaani tumejichukulia sisi dada yangu akipiga simu kwanza alo dada. Yaani sio nisemeje, Kombolela limetuweka karibu vibaya sana. Na ukikaa vizuri na director akikutrain vizuri lazima ucheze vizuri pale kwenye kamera. Kwa sababu tayari yeye ameshakuchukulia wewe ukaribu wake. Yeye ameshakutengeneza wewe na yeye kama marafiki. Kwa hiyo akukaripi kutoa mudi. Yaani yule Majagi inatakiwa apate viwango vya juu, sio kiwango hivi ambavyo anavyo. Yaani Ulaya ndio waga wanafanyaga hivyo. Msanii hayuko kwenye mudi, watu wana cancel sikio kushuti, lakini hapa kibongobongo mtu anakukaripia mudi wote unatoka. Kwa hiyo mtu anaweza usinione kwenye Kombolela ukaona sehemu nyingine hukuniona kiwango kile cha Kombolela, kwa sababu jinsi nilivyocheza mle kabla sijacheza kuna vitu ambavyo mimi nimetengenezwa, vimejengwa nyuma kamera, mtu aoni, mtu anakuta tu niko pale nacheza. Pale nacheza na amani zote. Ukiwa na tatizo unawaelezea wenzako, mnaelewana, mnashirikiana, kwa unajikuta uko free sana.
Okay, Siwa muda wote wewe unakuwa ni wa moto, unamjibu babako, unamjibu dada zako, wadogo zako, mtoto wako. Kwenye maisha ambayo unaishi, uliwahi kuishi kwenye uswahilini, yani maisha ya uswahili kabisa, ama wewe kwenye uswahili haupo kabisa ila tu pale unaigiza?
Yaani mimi nimezaliwa Uswahilini, lakini baada ya hapo nikachukuliwa. Yaani mimi kama nina kibahati fulani. Nikaolewa mara kwanza, nikaenda kuishi, hakukuwa Uswahilini. Basi tukashindana na yule bwana, akanipa talaka, akaniambia nenda nyumbani ukapumzike. Nikamwambia kule sio beach, nipe tu talaka yangu. Akanipa ile karatasi nikarudi. Nimerudi sijakaa sana. Nimekaa tu kama miezi miwili mitatu, nikadakwa tena na mwingine ndio huyu sasa hivi niko naye. Kwa hiyo huko ninakoishi sio Uswazi. Ila kuzaliwa ndo nilizaliwa Uswahilini hapo Magomeni. Ila sijawahi kuishi Magomeni. Nikija Magomeni kutembea. Umeona eh? Sana sana ndo nimeishi huko nakoishi Mbezi, ambako ndo niko na huyo mtu mpaka leo hataki kuniachia, niko naye kwa kweli, nashukuru. Riziki ipo.
Okay. Kwenye maisha ya nje kabisa, ushawahi kuchambana na watu mara ngapi?
Mara kwa kweli hazihesabiki kwa kweli. Yaani siwezi kuhesabu, umeona eh? Kwa sababu mimi toka nipo shuleni mambo kwa kweli ni utata. Sana sana wale wanaume ugomvi, mtu akinikwaza siwezi kuvumilia. Mtu kinikwaza siwezi kunyamaza, nitakwambia tu. Ila kinyongo sina. Yaani niseme yule kanikera, niweke moyoni, hilo siwezi kwa kweli. Nitamwambia hata kivyovyote vile, hata jifanye hata naimba tu. Yaani najifanya kama napita kama naimba nyimbo, lakini yeye neno atalipata kama huyu nimemkera. Kwa hiyo niko hivyo, yani siwezi kuweka kitu rohoni hivyo. Sio kuchambana, nitakwambia tu kweli kwamba moja mbili tatu sijapenda. Naweza nikaongea kuna cheka, lakini mimi nimekwazika ujue, ila nacheka.
Na kupigana, ushapigana mara ngapi?
Kupigana bwana, da, kwa kweli mimi wako sio watoto wangu. Yaani mimi ukigusa wanangu kwa kweli tutapigana, hata kama nikuheshimu vipi. Ehe. Nilikuwa naishi Kawe, maeneo ya Kawe kule. Kwa hiyo mambo ya Kiswahili si unajua? Kabla hapo sijajenga huko Mbezi. Naona watoto wanaguswa wanangu. Kwa hiyo nishakwazanaga na majirani kule, nikapelekwa pale Kawe polisi kwa ajili ya watoto. Kwa sababu yani sijui kuna kitu gani najisikia yani kuhusu watoto kigusa sio najisikia vipi yani. Nachanganyikiwa kweli kweli. Kwa hiyo hiyo ilinikuta kwa sababu ya watoto wangu. Kuna mtu alinikwaza, kwa hiyo tumegombana gombana kwa ajili ya hao watoto. Ila tofauti na hapo naweza control chochote kile, lakini kuhusu watoto siwezi control kwa kweli.
Sawa. Kwenye Kombolela unaigiza vizuri, unafanya vizuri sana. Labda sini gani ambayo tokea mmeanza kushuti mpaka sasa tulipofika, yani ukiangalia unasema da, hapa kweli niliua, hapa nilitisha. Ipi hiyo?
Sini zipo nyingi, ila kubwa zaidi ambayo nilipenda ile mtoto wangu alivyokuwa anaondoka pale. Anaondoka nampa maagizo kwamba aje na kipaja cha kuku. Kipaja cha kuku aje nacho pamoja na mguu wa kuku. Kwa kweli ile sini kwanza haipendezi kwa vile kama mzazi. Kwa hiyo nilifikisha ujumbe kwa watu, ila watu wakazani da ni mzazi tukajua unamsema, kumbe ndio kwanza unaagiza. Ile sini kwa kweli niona watu kwanza ujumbe umewafikia wengi. Kwa hiyo wengi ambao walikuwa na tabia zile walijibadilisha. Yaani waliona kabisa kwamba huyu sio anachokifanya sio sawa. Kwa hiyo na mimi kama yeye mfanyaji alikuwa anafanya na yeye pia imemuelimisha. Kwa hiyo sini naipenda mno. Afu mwanangu namuelewa sana Mashavu.
Baya mno.
Jinsi ambavyo unaigiza mtaani sasa, ukirudi kwako kule, labda watu wako wa karibu waliokuzunguka wanakuchukuliaje?
Kwanza sasa hivi wanajaa kwenye milango. Wanajaa kwenye milango kwa kweli, alafu sasa hivi napata shida. Yani zamani maisha yangu nishazoea mimi, unajua nishazoea maisha yangu kawaida. Naweza kukaa kula kokote, kukaa kupiga domo kokote, au sio kama zamani. Yaani umekaa sehemu unapiga story na mtu, au umekaa umechukua vitumbua vyako unatafuna, mtu si wakafanya, yani tofauti na kipindi kile ambacho mwenyewe najiachia mwenyewe ni kwa Amina Ahmed. Yaani kawaida tu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu lazima uvipunguze kwa watu. Kuna baadhi ya marafiki zangu wengine naona kama nalinga ambao ninakuwa nao Mbezi kule, sababu sina muda. Nikiwa si shuti inabidi niwe nyumbani nipate muda wa kupumzika. Nikiwa na shuti ndio nakuwa busy kushuti busy mpaka usiku. Kwa hiyo wanakuja mpaka ndani. Wewe kwanza unatumalizia bando. Sisi kila siku lazima tuweke bando tukuangalie wewe. Alafu wewe mwenyewe uje kutusalimia. Zamani tulikuwa tunakaa naye tunapiga story, jamani nilikuwa na muda. Sasa hivi vitu vinabadilika kidogo. Yani kwa kweli umeua, yani sifa nyingi za kuua, unafanya vizuri sana, ni Mungu akusaidie. Wengine wanaomba dua, wengine wanapenda, umeona. Wengine wanatamani yani wakae na mimi tupige story muda wote hivyo. Ndio watu wanavyonichukulia. Watoto wanataka kupotea kule Mburahati, wamenifuatilia watoto, wazazi wao wanawatafuta, kumbe wananifuatilia mimi. Tumeenda wanataka kupotea, inabidi nianze kuwauliza sasa wewe unakaa wapi? Kumbe nimewatoa mbali, wao wananifuatilia mimi, sina bado watoto wa shule. Nikigeuka nyuma wanajificha. Nikienda kidogo Sikio ndio nilikuwa sina hata gari, nipo tu mwenyewe. Kwa hiyo ilibidi niende sasa nianze kuwauliza wewe unakaa wapi? Mimi kule niwarudishe wale watoto, maana wangepotea. Nikarudisha na 200 200, nikaenda kutafuta zangu bajaji nikakimbia. Kwa hiyo ndio maisha hayo yani ambayo zamani sikuyaona kwa kifupi. Sasa hivi nimeyaona, yani Kombolela nahisi kama limenitoa sehemu moja, limenipeleka sehemu nyingine. Yaani mtu unakuta kazi zinatokea, mtu anakuita kwenye kazi, mwingine anakuunganisha kwenye grupu la kazi hujui. Yaani kwa kweli nashukuru. Yaani Abdul namshukuru alichoniandikia na riziki alionipa, sababu watu hapo wanafanya vizuri ila hawajapata nafasi. Mimi amenipa nafasi hii, nimefanya vizuri na watu wamenikubali, wameelewa. Yaani namshukuru Abdul, namshukuru pia Mungu kwa kunipa uwezo. Namshukuru mamangu mzazi alinipa moyo, mwanangu siku moja utafika unapotaka kufika.
Sawa, tulikuwa tunamalizia. Ambao wanatuangalia wanatamani pia ataone testi ya Chiku pamoja na Siwa. Tufanye basi hata kaji kasini hivi cha sekunde 30 au hata mistari minne. Vyovyote vile lime tunataka tupate testi ya Siwa pamoja na Chiku wakiwa wako kwenye nyumba mzee Kikala wakiwa wanaongea. Tunaanzia wapi?
Alipata kutia huruma. Sasa mbona umenuna hivyo shoga yangu vipi?
Wewe ni ulitakaje Siwa?
Kwa sababu mimi nimefanya, mimi ndio nilosababisha upewe talaka au? Huwezi kujinunisha mtu umefika tu umemkasubu unanuna vipi? Unataka yani wewe ndio unafanya ndani riziki zisionekane. Huwezi kununa. Unaamka tu asubuhi unanuna hivyo, umenikasirikia kivipi na jicho, alafu sipendi jicho lako kunitazama. Sipendi.
Siwa, naomba niache. Sitaki matatizo na mtu yote, nimetoka kwa nimerudi nimechoka, nahitaji kupumzika. Sitaki maneno na mtu yote. Niache Siwa.
Kwa hiyo mimi ndo nazalisha maneno. Au? Mimi nazalisha maneno? Yaani mimi naleba maneno. Ah, dada una ngebe wewe. Ila mambo yako chini chini. Yaani wewe lomba yako iko chini chini, unatuona sisi tu kila siku.
Haya, bila shaka umeenjoy kile kidogo ambacho tumepata kukiona hapa. Hizi raha zote zinapatikana kila siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili kwenye Kombolela sinema zetu huko kwenye kingamuzi cha Azam.
Azam.
Tulikuwa naye hapa Bisiwa pamoja na Bichiku. Chochote cha kumalizia mwisho ambacho natamani uzungumze.
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pia cha kumalizia namshukuru sana Abduli, yani sina la kusema. Namshukuru pia Bistar, sina la kusema. Yote kwa yote Mwenyezi Mungu awajalie grupu zima au crew nzima ya Azam na crew nzima ambayo ya Kombolela. Nawapenda sana ndugu zangu, nakupenda sana bosi wangu Abduli, nakupenda Bistar, I love you so much wote. Mwa.
Na wewe?
Wewe hata usiponipenda Chiku haina shida. Umesikia? Takashangaa Chiku atajibia ananipenda. Kwa kweli jamani, kama mwanzo mimi nilivyoongea na Allah ni wa kumshukuru sana kwa sababu ndio alitupa uzima. Abdul wa kumshukuru zaidi kwa sababu ana jicho la kutuona na ametuandika vitu ambavyo vimetupeleka sehemu nyingine. Mimi nawaambia watu waendelee kuwepo, Kombolela ni zuri kushinda huko nyuma. Yaani sisi ndio tunashoot tunaona huko mbele linavyokwenda. Yaani ni zuri la moto kama kingamuzi una. Katafute kingamuzi na hautojuta. Yaani Kombolela zuri, Azam nao wamejitahidi vibaya. Yaani Azam I say yani ametutoa kule ambako tulikuwa zamani kwa kweli. Hata wewe hilo swala wanalikubali. Ehe. Wametoa tulikokuwa zamani, sasa hivi tuko sehemu nyingine, watu wanajua kazi zetu, wanaziona kazi zetu, tunapendwa, tunaitwa kwenye kazi, tunapata riziki, tunagawana. Unajua riziki ni kugawana. Abdul akipata sisi tunapata pia. Akipata director na sisi tunapata wasanii. Mwanangu nyumbani anapata, mama yangu pia anashukuru. Kwa hiyo hii riziki inaenda kama cheni.
Jamani, waendelee kuangalia kazi zetu, waendelee kumwangalia Siwa. Siwa ndo kwanza nimeamka, ndo nimeliamsha. Yaani vitu vingi vikubwa nitafanya, vitu vingi vikubwa mno.
Sawa, bila shaka kikubwa zaidi usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Mimi naitwa Salai Classic, nyuma ya kamera yuko Wanda Kid.